Namba ambayo bila shaka imebeba utajiri, lakini kadhalika imebeba mafanikio, imebeba kufungua milango ya riziki, lakini imebeba mahaba, mapenzi na kukubalika. Ni namba 17. Maalum sana hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kufungua masala ya kiriziki. Kuna mtu anafanya kazi lakini riziki zake ngumu sana. Kuna mtu anafanya kazi lakini kinachoingia mikononi mwake hakionekani. Kuna mtu anafanya kazi sana lakini hana anachokiona katika natija miongoni katika kazi ambayo yeye anaifanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi tukiwa na Saidna Dr. Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tutakwenda kutoa salamu na kisha baada ya hapo lipo jambo zuri kabisa ambalo tutakwenda kulibaini, na jambo lenyewe ni kwamba utajiri katika namba na haswa watu wanaotaka mafanikio katika hali ya aina mbalimbali. Basi bila shaka yote hayo utayapata hapa hapa kipindi bora kabisa. Mimi nisiwe na mengi zaidi ya hapo, nikupeleka salamu na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua mengi kutoka kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, yu hali gani Dr.?
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama nilivyotangulia kuzungumza mwanzo, tunasema kwamba utajiri umejaa katika namba, lakini miongoni mwa watu wengi hawajui namna ya kuzitumia namba.
Sah namba sah.
Sasa mimi nitaka tuanzie hapa, kwa nini utajiri umejaa katika namba?
Hakika kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unajua namba ndiyo mpango mzima, na hata Qur'ani imeathibitisha hayo.
Yallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka mafanikio ya kila kitu katika hisabu na namba maalum katika hali za namna hiyo. Hivyo basi, kwa maana Ayatul Kursi ni Qur'ani hii ambayo ndani yake imesheheni namba za mafanikio katika kila ya aina ya majambo. Na mimi kwa uchache sana siku ya leo nitaeleza hiyo namba ni namba gani, ipoje na kwa utaratibu gani, kwa sababu kanuni ilivyo, mwanadamu yoyote duniani ana namba ambazo zimegawanyika mpaka 120.
Ala.
Yani kuanzia 1 mpaka 120. Yani kuna namba maalum, hiyo ni kwa ajili ya kuharibu mafanikio yake tu. Mtu akiichezea hiyo umeharibikiwa. Na ipo namba maalum kwa ajili ya kutengeneza majambo yake, mtu akiichezea hiyo umefanikiwa. Na kuna namba maalum kwa ajili ya maradhi, kuna namba maalum kwa ajili ya shifa, ponyo, kuna namba maalum kwa ajili ya kila aina ya jambo unaloliona ni ipi kwako, na hazifanani sasa namna zilivyo. Yani hizi kalbanan kama unavyoona ncha za vidole namna zilivyo hazifanani, basi na hizi namba ndo ziko hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba namba, unapozungumzia namba zifanani pia ni kutokana na majina au inakuwaje?
Sah. Kutokana na majina na tarehe zile za kuzaliwa, lakini na maeneo na ishtighali ambazo mtu anashughulika nazo katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, ipo namba ambayo ni maalum sana katika Ayatul Kursi, lifathil arzaqi walhaibati walmahabba. Kuna namba maalum sana hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kufungua masala ya kiriziki. Kuna mtu anafanya kazi lakini riziki zake ngumu sana. Kuna mtu anafanya kazi lakini kinachoingia mikononi mwake hakionekani. Kuna mtu anafanya kazi sana lakini hana anachokiona katika natija miongoni katika kazi ambayo yeye anaifanya. Sasa zipo namba za Ayatul Kursi, mtu akijua kuzipita hizo mafanikio yake yanakuwa dhahiri shahir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wal haiba, na zipo namba maalum kwa ajili ya kutengeneza haiba. Haiba maana yake ni mvuto, kuwa ni mtu ambaye unapendezwa na kila anayekuona. Yani unakuwa hivyo, yani unavutiwa, yani watu wanavutiwa na wewe katika hali za namna hiyo. Wal mahabba, na zipo namba maalum zinazotengeneza mapenzi, ndio mtu anakuwa anakubalika, anasikika sana, akisema anaeleweka sana, na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Tunasema kimaarifa fi asma'i arqamin wa kullu raqmin laha taqa.
Katika majina ya wanadamu wote au wa kila kinachoitwa, ndani ya majina hayo kuna nini? Kuna namba, na katika kila namba ina taqa, ina energy maalum, yani alquwatu almaghnatisiya inapatikana ndani yake biidhnillah. Wa fil ayati alkursi taqa idha tasadafa litaqatika fa anta faizun. Na katika ayatul kursi kuna energy ambapo lau kama energy yako wewe ikiambatana ikaenda sambamba na energy ya ayatul kursi, umefaulu katika kila unachokiendea. Sasa inakuwaje, kwa utaratibu gani? Hapa ndo niseme kwa uchache sana. Raqmu fathi al-arzaqi wal-haibati wal-mahabbati wal-qabul hiya 17 fil ayati al-kursi, namba ambayo bila shaka imebeba utajiri, lakini kadhalika imebeba mafanikio, imebeba kufungua milango ya riziki, lakini imebeba mahaba, mapenzi na kukubalika. Ndani ya ayatul kursi ni namba 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii namba 17 ndio vipi sasa inaweza ikafanywa kwako wewe Al-Akh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu yetu anayetufuatilia, jina lake likawa rasmi limetasadaf na namba 17.
Yallah.
Vipi inaweza kufungua milango ya riziki zake? Vipi inaweza kufungua mahaba na mapenzi kwa watu? Lakini vipi anaweza kuwa na haiba na mvuto kwa watu katika hali za namna hii? Hapa ndo nataka nitatoa mfano wa jina langu mimi mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tazama katika Ayatul Kursi, utapata kufahamu ya kwamba katika Ayatul Kursi harful hai, harfu ambayo inaitwa he, warada fi Ayatul Kursi thalatha marat. Hii katika Ayatul Kursi imepatikana mara tatu tu. Kwa maana ukitazama Ayatul Kursi nzima harful hai imepatikana mara tatu. Warada fil marrati alula, harfu hii imepatikana mara ya kwanza fi tartibi lharfi rakmi, katika utaratibu kihisabu herufi za Ayatul Kursi utakuta harufi namba 17 ni harfu lhai, namba 17. Ndio tunataka tuone sasa hii harfi, yani hii namba 17 namna ina uwezo wa kuweza kufungua fungua pale palipofungua fungua majambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii utaipataje kwamba ni namba 17? Min bidayati ayatil kursi, kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi.
Wa warada fil marrati thania, lakini kadhalika imepatikana tena mara ya pili fil kalimati rakmi, katika neno namba 34. Isha min bidayati ayatil kursi, kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi utaikuta tena harfu lhai kuwa ni harfu namba 34. Nini maana ya harfu kuwa namba 34? Maana yake ni kwamba 17 jumlisha 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tuone taka au energy maalum, lau ikitasadafu na jina lako wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa, basi majambo mengi sana utaona yanafunguka na mambo yanakwenda vizuri biidhnillah. Tajika lau kama mtu akipita kwa taratibu zake kutokana na jina lake, wallahi ataona maajabu ya Qur'an.
Kuna kitu ambacho nimekisikia kwamba unazungumzia sala sana la energy, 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 energy.
Sah.
Na kiukweli kabisa energy ni kitu kikubwa mno hasa kwa jamii ambayo tunayoifahamu.
Sah.
Kwa nini kupitia energy inaweza kumfanya mtu kafikia katika yale anayoyakusudia?
Sahih. Huu ni utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila kitu ameviumba katika zaujaini. Na tunapozungumza energy zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna taqatun ijabia na kuna taqatun salbia.
Salbia.
Tunapoizungumza taqatul ijabia ni ile energy inayoshughulika na kutengeneza majambo ya mtu. Yani hii unaweza ukaona maajabu al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, hata yale ule muashara wetu baina labda ya mtu na mkewe, pia hapa panatawala energy.
Energy.
Na ndio maana utaona ikiwa ni energy ambayo ni ijabia, utaona hawa wanaishi vizuri na mahusiano yao yanakuwa mazuri na mafanikio yao yanakuwa mazuri.
Nzuri.
Lakini ikiwa ni taqatun salbia, utaona makelele yakiwa mengi sana na ile energy huwa inakuwa ni salbi. Pia hata masala ya kiriziki, kimafanikio, kimaelewano utaona yanakuwa hayapo katika hali za namna hiyo. Kwa tunapozungumza energy ni quwwatul maghnatisia, ni taratibu za nguvu za kiumeme ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika kila unachokijua wewe.
Umeme.
Mwenyezi Mungu ameweka katika utaratibu huo, isipokuwa wengi katika sisi hatujui, ndio shida inakuja hapo. Kwa hiyo lau kama mtu atataka labda apite katika njia hizi, milango yake ya riziki iweze kufunguka, lakini awe na haiba kwa maana na mvuto kwa watu, lakini kadhalika awe na mapenzi kwa watu na majambo yake yaende vizuri, lau tuyatajua njia nzuri ya kufanya kwa mujibu wa taratibu ya jina lake kupitia Ayatul Kursi, mambo yatakwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri katika kipindi chetu kitachokuja tutaweza sasa kuweka sasa zile alama ambazo mtu anaweza kukanyaga mule, anapitaje katika zile taratibu ili aje atokee pale ambapo panapokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mi bila kupoteza wakati, kwa mtu ambaye anatufuatilia ameelewa nini maana ya kuweza kuzitumia namba. Kumbe watu katika mafanikio yao yapo katika namba. Tumia namba ili kufikia katika yale unayo ya kusudia. Lakini je, unazitumiaje? Ni swali ambalo ni gumu. Jina lako unaweza kulitumia vipi kufikia katika yale mazuri ambayo unayataka na kuyataraji na kuyatamani kwa namna moja ama nyingine? Langu kubwa ni kukwambia tu unaweza kupata nafasi ya kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba zake.